Naam, mtazamaji, bado unaendelea kuangalia Duniani Leo, na hivi sasa nampisha Idi Ligongo kutusomea habari nyingine kutoka kwingineko ulimwenguni.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemtetea waziri wake wa zamani wa afya Dr. Zweli Mkhize licha ya kuwepo kwa shutuma za rushwa dhidi yake ambazo amezipinga kuhusika. Rais Ramaphosa amesema waziri huyo wa zamani ametumikia taifa lake vizuri, akigusia mchango wake katika sekta ya afya, hasa alivyoshughulikia janga la COVID-19. Pia amewasihi raia wa Afrika Kusini kuwa wenye kutoa shukrani kwa wale waliotumikia vyema taifa. Uchunguzi wa taasisi maalumu ya uchunguzi ilimkuta na hatia Dr. Mkhize ya kutokuwa mwangalifu katika kashfa inayohusiana na mkataba uliotolewa wa matangazo ya COVID-19 wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 10. Serikali ya Nigeria imepitisha likizo ya wiki 2 kwa kina baba baada ya wake zao kujifungua kwa wafanyakazi wa serikali. Hatua hii imekuwa ni mabadiliko makubwa katika kanuni za utumishi wa umma na imechukua hatua baada ya kufanyika mjadala kwa takribani mwaka mmoja kuhusiana na shauri hilo. Mkuu wa utumishi wa umma wa Nigeria Folasade Yemi Esan amesema kwamba likizo hiyo ya siku 14 ni kwa ajili ya kuwawezesha kina baba kukaa na watoto wao wachanga. Amesema kwamba likizo hiyo itatumika kwa kina baba ambao wake zao wamejifungua na wale ambao walioasili watoto walio chini ya miezi 4. Kabla ya sera hii ni wanawake tu ndio waliokuwa wakipatiwa likizo ya uzazi. Papa Francis ametoa mwito kwa Nigeria kuwahakikishia usalama wa watu wote baada ya mashambulizi hatari kaskazini mwa nchi. Papa aliwaombea wale wote ambao wameuawa na kujeruhiwa kutokana na kukosekana kwa usalama, akigusia mashambulizi ya jimbo la Kaduna la mwishoni mwa wiki ambapo dazeni ya watu waliuawa. Majimbo ya kaskazini mwa Nigeria hayana usalama kwa miaka mingi, ikijumuisha mashambulizi ya makundi ya kihalifu yenye silaha na utekaji kwa kujipatia fedha. Na maafisa wa polisi waliingia katika gereza la mji wa bandari wa Ecuador, Guayaquil, ambapo wafungwa 116 wameuawa katika ghasia ya makundi ya kihalifu ndani ya gereza. Mapigano yalizuka kwa mara ya kwanza Jumanne wakati wafungwa kutoka upande mmoja wa gereza kuingia upande mwingine kupitia tobo lililokuwepo na kushambulia wafuasi wa genge pinzani. Vyombo vya habari vya nchini humo vinaripoti kwamba mauaji hayo yanaweza kuwa yaliamrishwa kutoka nje ya gereza kutokana na kugombania himaya baina ya magenge ya ulanguzi wa dawa za kulevya ya Mexico ambayo yanafanya shughuli zake Ecuador.